Licha ya jitihada zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya kuandaa mikakati na kuboresha miundombinu katika sekta mbalimbali ili kuongeza wageni nchini, lakini bado idadi ya watalii wanaoingia nchini inaonekana imepungua kwa mwezi wa Mei 2021 ukilinganisha na mwezi wa April 2021. Akiwasilisha takwimu za uingiaji wa wageni kwa waandishi wa habari huko Mazizini, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, mkuu wa idara ya takwimu za kiuchumi kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Abdulrauf Ramadhan Abdalla amesema jumla ya wageni 9,280 waliingia nchini kwa mwezi wa Mei 2021 ukilinganisha na wageni 197 waliingia nchini kwa mwezi wa Mei 2020.
Kwa mwezi Mei, jumla ya wageni 6,874 sawa na asilimia 74 ya wageni wote waliingia Zanzibar kupitia viwanja vya ndege na wageni 2,406 sawa na asilimia 25.9 waliingia kupitia bandarini. Chati inaonyesha kwamba asilimia 66.3 ya wageni wote walipitia viwanja ndege za nje. Hao ndio walikuja direct kutoka nje ya Tanzania, wakati asilimia 77.7 hao ni domestic, walipitia viwanja vya ndege na walipitia bandarini asilimia 25.9. Hawa ambao tumesema domestic yani tourism, hawa ni wale ambao first entry yao ilikuwa kwenye Tanzania bara. Kwa hiyo waliweza kupata either Dar es Salaam, Kilimanjaro, then wakaja kutembea Zanzibar.
Akitoa ufafanuzi, mkuu wa kitengo cha masoko Kamisheni ya Utalii Amur Mtumwa Ali amesema wanahitaji kufanya utafiti ili kujua sababu ya kupungua kwa wageni katika mwezi wa Mei 2021, lakini bado wana matumaini mapya ya kuongezeka kwa wageni nchini.
Kwa sababu mwezi wa April na March tayari ni miezi ambayo tunasema kwamba iko kwenye low season, lakini sera yetu ni kuhakikisha kwamba tunaondoa low season, na tayari tulikwisha kufanikiwa kwa kulipata soko la Poland pamoja na Asia kwamba wageni hao wanakuwa wanakuja vizuri ukilinganisha na miaka iliyopita, lakini ikapatikana changamoto April 15 kwamba Russia wakakatiza kutokana na tishio la COVID. Kwa hiyo ndio maana tunasema sijui kama ni low season iliyostopisha ama ni COVID. Kwa hiyo hapa tunahitaji kufanya utafiti ili tuweze kupata hasa ni hali ikoje. Lakini general, ukitoa tishio hili la COVID, bado Zanzibar tuko vizuri na tunaonekana kuondokana na low season na kupata idadi kubwa ya wageni siku zijazo. Kwa hiyo tunapata matumaini ya kwamba ikiwa external factors hii ya COVID itaondoka kwa nchi za wenzetu, basi idadi ya wageni itaongezeka katika miezi inayokuja.
Naye mchumi kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT Dr. Ulrich Mumburi amesema kazi kubwa inayofanywa na idara ya uhamiaji itaweza kuongeza uingiaji wa watalii nchini kutokana na utalii ni sekta kubwa ambayo inakuza uchumi wa Zanzibar.
Nadhani sisi kama Benki Kuu na tuseme kwenye masuala ya uchumi kwa ujumla, kikubwa tunachokinotice kwenye hizi takwimu zilizowasilishwa hapa ni ile rebounds ya watalii wanaoingia nchini. Ukiangalia kulinganisha na mwaka jana inavyoonyesha mwezi huo huo, na maana kumekuwa na ongezeko kubwa sana, na hii inaonyesha kabisa dhahiri kwamba kumekuwa na ongezeko au yani hali ile ambayo ilikuwa inaogofya watu kuja nchini imeanza kuondoka, na hiyo sio kwa bahati mbaya au kwa chansi, na maana kuna sera ambazo zinafanyika hapa nchini, policies na measures mbalimbali zinazochukuliwa kusaidia kutoa confidence kwa wageni kuanza kuja, kwa sababu tunavyojua mpaka sasa hivi nchi za nje huko bado hali ya janga la corona bado sio nzuri sana. Kuna nchi bado ziko kwenye lockdown na nini, lakini dalili ya kuonyesha kwamba sisi tumepata wageni wengi kuanzia mwezi huu wa tano hapo, ingawa ni low season kama mwenzangu alivyoeleza, ni kwamba inaonyesha hali ya kuwa na confidence katika soko letu la utalii.
Akizungumzia upande wa uhamiaji, mratibu msaidizi wa kitengo cha uhamiaji Rashid Abdalla Ali amesema idara imezidi kuboresha huduma zake za kuhudumia wageni nchini na kupunguza muda wa kuwahudumia wageni ili kuondoa msongamano katika vituo hivyo.
Idara ya uhamiaji imeboresha huduma zake kwa kutoa visa online. Hii approach hii ni kwamba inapunguza muda wa kumhudumia mgeni na pia inaondoa msongamano kwa wageni. Hii ni faraja kwa kweli, kwa sababu mgeni katika hali moja au nyingine anakuwa ametoka safari ndefu na anakuwa amechoka, hivyo anahitaji apatiwe huduma za haraka na aendelee na malengo yake ya kuingia nchini. Hilo uhamiaji imejitahidi na imefikia malengo, na inachofanya sasa hivi ni kuzidi kuboresha zaidi ili kufika standard ya juu zaidi.
Sekta ya utalii ni sekta muhimu ambayo inahitaji kukuzwa na kuboresha ili kukuza uchumi wa Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.